Ule mkia wa kondoo tunaupika namna kama hii. Sasa ukishapikwa namna kama hii, unatoa yale mafuta. Hapa lengo letu ni haya mafuta. Kisha mafuta kama haya yakishakuwa hivi, kuna kwato. Hizi kwato za kondoo hizi hurufu pia nazo zitapikwa, nazo zinatoa mafuta yake. Halafu ule mkia wenyewe, shika sheikh, una kamfupa kale kakatikati, aka kamfupa aka kamfupa katakaushwa, aka tutakakata, tutakatwanga, tutapata unga ule. Ule unga baadaye tutachanganya na mafuta yetu haya. Tukichanganya na haya mafuta haya, kuna tiba moja mujarrab. Hii tiba habari zake nzito kweli kweli. Tiba hii kwanza, mafuta yake ukinywa yanatibu ulcers chronic, madonda ya tumbo sugu. Lakini cha pili tulichotengenezea mafuta haya ya hatari, Allahu akbar, yani tiba yake ajib sana. Na kabla sijakuambia lengo la kutengeneza, ngoja nikumalizie. Pia mtu akiwa na maumivu ya mgongo akipaka mle mgongoni, khalas. Lakini lengo na point, pia mtu kwenye korodani ana zile fangasi mpaka anakunywa dawa mwezi mzima azisikia, hasa wanaume, anawashwa mpaka anasikia raha, utasikia tu ah, ah, ah. Sasa fangasi kama zile dawa yake akipaka kwishnei. Ila sasa lengo sisi si vidonda vya tumbo, si nini, lengo letu jambo moja tu, mshalijua. Maliza hapo kwa comment, naona ushajua. Na jambo lenyewe ndoa, wababa tuna tabu, tunatafuta. Yani hii hapa tumeiweka kwa chupa kama hii, tunaita hurufu mbaham. Dawa kama hii mwanaume anachukua kidogo haya mafuta haya, alafu anapaka kwenye kiungo chake cha uzazi. Miujiza atakayoiona hapo, kwanza anakuwa na hisia kali. Na ninarudia neno, kama hajaoa asipake, kesi hatutaki. Pia kama ana mke mmoja na mke mwenyewe dhaifu asipake, ataleta hatari huyu, kwa sababu kima cha chini ndo kawai lisali moja.